Bwana, dakika 90 zimetamatika Azam Complex. Timu yako bwana imeibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini vikao vimekuwa ni vingi sana. Shida ni nini?
Unajua ndugu mtangazaji, nikwambie kitu kimoja. Azam ni timu ambayo sasa hivi ni miongoni mwa timu kubwa hapa Tanzania. Ushaelewa sijui. Vikao vinakuwa vingi kwa sababu wapo watu ambao kama sisi yani tunaipenda hii timu kindakindaki. Lakini mwisho wa siku kwamba hatuwezi kufanya kitu chochote. Umeona, tutaishia tu kukaa kwenye vibanda umiza, tutaishia tu kuja kama hivi kwenye mechi mara moja moja, au sio bwana? Mimi kwa mfano mimi sasa hivi nimetoka zangu Sengerema. Umeona, nimetoka mbali, nimesafiri umbali mrefu kuja kuangalia Azam. Unakuja kucheki eti tunapata goli nyewe, goli tunafunga goli moja. Na goli yenyewe moja ni penalti. Na sio penalti tu. First half tumecheza, watu wamepaki basi, wanabaki nyuma wachezaji watano, wanabaki basi wachezaji sita. Au sio bwana? Shoot on target hatuna first half sisi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kuna muda hii sijajua ni viongozi au kocha. Unajua sisi kitu vile ambavyo tunatufelisha mabosi wetu nao pia wanaachia sana makocha, viongozi wana relax sana. At the end of the day inatokea kama vile, angalia, mchezaji anakuwa amechoka. Wewe unavyomuona yule Diakite ameingia pale, amecheza dakika 4 tu, lakini kashaonyesha kwamba yeye winga yake ingekuwa namna gani. TS amechoka muda mrefu. Jibril Sillah, huyu Jibril Sillah ni mchezaji wake yule kocha. Umeona? Sio kama mchezaji mbaya, mchezaji mzuri, lakini naye anachoka. Anachoka. Messi atashinda kuchoka, atachoka, atashinda kuchoka, atashinda kuchoka Sillah. Umeelewa? Ameenda pale amechoka. Unamuona kabisa Sillah ameshakata upepo. Lakini bado kocha anataka kuforce acheze ile dakika 90. Hivi bila makelele makelele watu wawili watatu au sio bwana? Maana tupo wawili, tupo watatu, hatupo washabiki wengi au sio bwana? Lakini na si binadamu. Baada ya makelele makelele watu kupiga pale au sio bwana? Ndio kuja kuonekana anakuja kufanya sababu anamuingiza Diakite dakika 4. Amefanya move moja, unaona kabisa, unajua yule mchezaji kuna muda timu yetu kabisa imeshakata upepo, hawezi kushambulia. Fei amechoka. Kwa sababu ile Fei, tunamshukuru Mungu, unajua kifupi tumepata chuma. Umeona ile fedha, yaani ile pale inayocheza pale ni hela. Na anaonyesha kabisa kwamba anataka kuisaidia timu ya Azam. Sasa wasimkatishe tamaa. Dube ametukimbia sisi au sio bwana, kwa sababu ya kumkatisha tamaa. Unajitahidi unapambana, kile inaonekana kama vile zigo zima umelibeba peke yako, afu kuna watu wana relax. Umeona sijui. Kwa hiyo asije kumkatisha tamaa yule mtoto. Bosi Yusufu ameshatia hela nyingi pale. Kocha aonyeshe kwamba anataka timu iwe goli nyingi. Umeona sijui, kocha haiwezekani timu unaiona kabisa imeshakata upepo, akina Sillah ameshachoka au sio bwana, akina TS amechoka au sio bwana, lakini bado unaangalia wachezaji hao hao tu. Wachezaji wamejaa. Shehe wangu, timu yetu na wachezaji, unapanga kikosi cha kwanza unaweka nje, unapanga kikosi cha pili unaweka nje. Umeona sijui? Hasa wewe tumepata kodi, ndio kodi ndio ile. Kodi ndio tunafunga goli moja kama vile. Kodi gani sasa mtindo kama ule? Pale sisi bado hatujapata kodi. Tutafute namna ya kufanya, tuweze kufanya. Hawa jamaa wamekuja wamepaki basi. Tumepasana pasiana, ila wao wamepaki basi. Hasa tujiangalie tu makini.
Bwana, ni kama jamaa amewekwa kwenye mtego hivi kwa sababu wamecheza kwa kurelax, matokeo ni kama wameyafurahia hivi. Hauna kigugumizi chochote unachokipata kuelekea kwenye mchezo unaofuata?
Mimi nikwambie kitu kimoja, obvious wale jamaa lazima kwanza ujue wale mabingwa ujue wa Rwanda. Wale mabingwa, hilo la kwanza. Alafu la pili, ashiria mbali wao kuwa mabingwa tu. Mwaka jana wenzetu wamecheza CAF Champions League. Umeona sijui? Huyu mpinzani ambaye tunapambana sisi tukamface na wenzetu washamface mwaka jana. Kwa hiyo hapa tumekutana timu mbili ambazo sisi huku tunapushiwa na watu na sisi wenyewe tunajaribu huku tunajaribu kuipushi timu au sio bwana? Tujue kuna sehemu tunataka tuende kwenye group stage. Tushatukana sana. Group stage ashafika mpaka kina Namungo, lakini sisi hatufiki. Umeelewa sijui? Kwa hiyo sisi tunajitahidi kuipushi timu iende. Wale jamani wao wakutana mpinzani mwaka jana, japo wamechukua chuma sita jana, mwaka jana. Huko Misri walichukua chuma sita. Lakini najua safari anataka kujiuliza amekosea sehemu gani. Umeelewa sijui? Hasa kule kwenye kutaka kujiuliza, na sisi tunataka nafasi hiyo tuingie. Kwa sababu hata sisi Piramidi tumeshakuzima naye. Na kikosi kibovu, kibovu vibaya mno tumecheza sisi na Piramidi. Umeelewa sijui? Hasa booster kama hii sasa hivi hatakiwi kuogopa mtu yeyote. Lakini sasa ndio hivyo, kocha mwenyewe ndio huyu 352 tunacheza na Yanga na wachezaji watatu nyuma. Umeelewa sijui? Ndio kocha mwenyewe, sasa tunafanyaje sisi? Basi timu hii bosi kashatia fedha. Umeelewa sijui? Kama hivyo sababu anachelewa eti unafanya sababu dakika ya 80, maskini ya Mungu, dakika ya 80, dakika ya 90. Mtu timu inatafuta goli.
Lakini yeye mwalimu si ndio anajua timu inachezaje?
Achilia mbali, unajua mpira mchezo wa wazi, afu kila mtu anaona. Umeelewa sijui? Mpira mchezo wa wazi na kila mtu anaona. Hakuna kitu cha kuficha kwenye mpira. Sisi tunaona vile vile tulikuwa. Kwani mwalimu alikuwa wapi? Si hapo uwanjani. Na sisi tupo nje ya uwanjani. Mimi nimekwambia nimetoka Sengerema kuja kuangalia mpira huu, maana vile vile nakuja uwanjani na mimi naona. Kwani mimi Sillah akichoka sijui? Au kama mtu akinya pale uwanjani umeona kabisa ashatoa boko hatuoni. Tunaona. Tukisema Fuentes stop maana haiji kwa uongo, kila mtu si anaona.
Kwa hiyo mambo mengine tunajua, mambo mengine anayofanya yeye sio mazuri kama kocha, kama wanamheshimu sana, maana mpaka kumsomesha amemsomesha kocha wetu maskini ya Mungu. Timu iko pre-season na hii Morocco, yeye yupo huko anasoma siku 10 zile amekaa huko. Au sio bwana, anakaa huko anasoma soma nini, sio kitu kibaya. Umeona sio? Lakini basi kocha aonyeshe kitu. Tunamshukuru kutuleta klabu bingwa. Tunashukuru ametuleta klabu bingwa. Umeona sisi tunamshukuru sana ametuleta klabu bingwa. Tumeonyesha kupambana mwaka jana, lakini mwaka huu aongeze kufanya kitu. Ajue akijua, yani kama nyoka tukifuga au kimfuga Simba. Mwaka jana ametuleta baba, ajue matamanio yetu kutoka pale sasa twende juu zaidi. Sio tena kutoka pale tushuke chini, a. Tusha qualify kuja Champions League tunazima. Maana yake ajue tunachokitaka safari kwanza consistency ya Champions League, pili tunataka ndoo. Complex mwaka huu kwa kikosi hiki hawezi kuchukua kina Jodari ama samaki makubwa baharini afu ushinde kuchukua kombe.
Bwana Rwanda tunaenda.
Rwanda. Mimi siwezi kudanganya, nimekwambia shehe nimetoka Sengerema. Haya ndio yaani nataka nirudi nyumbani. Wewe unataka kunipeleka Rwanda sio nitapoteza.
Kaka wewe si mfia timu.
Sikiliza, kuna kufia timu na kuna uchumi wa mtu binafsi. Shehe, maisha magumu haya. Kila mtu na mfuko wake. Umeelewa sijui mimi mfuko wangu umeniruhusu kuja Azam Complex, nimekuja nimecheki game, game imeisha. Sasa hivi ndio na tiketi yangu hapa. Au sio bwana? Kesho mimi nachukua chuma naondoka zangu. Umesikia huko ndio kupambana na wanangu kwenye maoni nitatukanwa sana, lakini ndio moja ndio shamu kuipenda Azam. Hizi jezi unaona hizi jezi pea ngapi hizi? Nimetoka kununua jezi pea mbili za kwangu leo. Umeelewa sijui? Fedha yangu mfukoni, nina hela nauli, nina hela tena za kitu kingine sasa kukilaumu timu yangu, au sio bwana? Jana tumetangazia vitu viingilio shilingi 13,000, yaani shilingi 3,000, shilingi 6,000, shilingi. Tunakuja hapa tunakutana mzigo mwingine booster amana pale. Mimi kwamba nimetoka Sengerema. Jana tumetangazia mzunguko shilingi 3,000. Kwenye mitandao kila sehemu. Au sio bwana? Lakini leo tunafika hapa mzunguko shilingi 7,000. Umeelewa si? Mimi nishatoka na bajeti zangu, sijafeli. Umeona? Lakini sasa mwisho wa siku basi sio shamba kupenda wenyewe. Wanasema ukipenda jicho na ujikengeza na chongo.
Lakini tiketi si zipo mtandaoni, kwa nini kununua mtandaoni?
Tiketi mtandaoni mpaka jana usiku mpaka tunafika leo asubuhi hazinunuliki. Umeelewa sijui? Hazinunuliki. Hamna style yote kununua mtandaoni. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ngumu kupata tiketi mpaka unakuja kupata hapa. Ushaona ndugu mtangazaji. Kwa hiyo sisi tunapata tabu. Unajua hii timu Bakhresa, mimi Yusufu, akina Jamali, kama wameanzisha timu kwa furaha zao, wakawa wakijua kwamba hii timu kuna watu hatupendi Simba, hatupendi Yanga. I'm telling you mtangazaji, serious kabisa. Completely hatuzipendi kabisa hizi timu. Umeelewa sijui? Japo hii nchi watu wana force sana kwamba wana ubinafsi, ionekane timu hii na hii. Kila siku maneno yao. Ukiwasikiza watangazaji, unasikia kina Shaffih Dauda wanaongea, wanakwambia oh, hii timu hii haitaki kwenda Champions League kwa sababu iko vizuri kibiashara. Unataka biashara gani kwenye football wakati unataka maendeleo ya mpira? Umeona sijui? Kwa hiyo tupo watu ambao tunapenda Azam FC kindakindaki kabisa. Umeona sijui? Tunapata tabu huko tunakotoka. Umeona sijui? Tunaipigania hii timu hii. Kwa hiyo na viongozi hapo wajue kwamba hii timu kuna watu veje wanaipambania timu huko mapolini huko, kuna watu tuko mbali huko, tunapata tabu kuja kuona hivi mechi kama hii ya leo. Mimi ningekwenda kuangalia nyumbani kwetu, au sio bwana? Kutoka hapo nyumbani kwangu mimi ninapokaa mpaka kwenye distance yake ile kutoka hapa sijui mpaka nje hapa Tanzania, sio kushinda, umeshinda ngapi? Hawa nimekwambia mabingwa wa Rwanda nao mabingwa. Mbona shida kunielewa? Hawa nao mabingwa kwao. Kwa maana yake huko kwao tunakutana nganya vile vile, kuna shughuli huko. Hapa mna kilichoisha hapa. Hii pungo bado haijapigwa bado. Huko kwao kuna wajomba zao na shemeji zao na uchawi. Kila uchawi wanajua walikoficha huko. Umeona sijui? Kila kitu wanajua walichokificha, wanajua wao walivyoficha huko. Kwa hiyo maana yake na sisi tunavyoenda huko, tukienda kichwa kichwa maana yake tuna na kwa mara ya mwisho sisi tunacheza Champions League ndio mtangazaji mara ya mwisho. Maleki hapa amekufa ngapi? Sasa amechukua chuma mbili hapa. Tunaenda kule. Tumechukua tena hizo goli tatu na dakika tatu. Maana sio tatu tu. Tumefunga tatu dakika tatu dakika tatu. Ala ni wanga anaingia, anakuja kutia si chuma. Wewe unasemaje? Kwa hiyo sisi timu tuko nayo muda mrefu na tunaijua. Maana sisi mwaka unaofuata tumekuja kumnunua Nyongo kumleta hapo mwisho wa siku mna kitu. Sijui kama amefunga tena goli tatu. Amekuja Azam.
Bwana tunasafiri usiku au mpaka kesho asubuhi?
Wewe safari ya usiku safari gani Shemoni na safari na ungo? Safari gani ya usiku? Hasa sasa hivi nasafiri vipi sasa hivi?
Bwana fresh bwana, kila laheri bwana.
Mimi nashukuru bwana. Poa.